Karibuni katika uchambuzi huu wa kiintelijensia kuhusu kuteuliwa kwa Dkt. Philip Mpango kuwa makamu wa rais wa 11 wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuteuliwa kwa Dr. Mpango kushika nafasi hiyo kumeidhinishwa na Bunge leo tarehe 30 ya mwezi wa 3 mwaka 2021. Na kuteuliwa kwake kumefuatia mtu aliyokuwa akishika nafasi hiyo, Mama Samia Suluhu, naye kuteuliwa na hatimaye kuapishwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na yeye kushika nafasi hiyo kumetokana na kifo cha aliyokuwa akishikilia nafasi hiyo Dr. John Pombe Magufuli, ambaye alifariki, tulitangaziwa kwamba amefariki tarehe 17, lakini kama mnavyofahamu mimi nilieleza kwamba amefariki tarehe 12, lakini hayo sio ya muhimu kwamba lini alifariki sio la muhimu. La muhimu ni kwamba amefariki, na kutokana na kufariki kwake Mama Samia akateuliwa kushika nafasi hiyo na kuapishwa, na sasa ndio rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Dr. Mpango ndo ameteuliwa na kupitishwa na Bunge kuwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwa ni mtu wa 11 kushika wadhifa huo, na kesho anaapishwa kushika wadhifa huo. Sasa katika uchambuzi huu wa kiintelijensia ninamwangalia Dr. Mpango kupitia engo mbalimbali, hasa kutokana na huko alikotoka, kwa sababu katika ujasusi ili kubashiri mwenendo wa kubashiri mambo yajayo, kuna umuhimu wa kuangalia mtu alikotoka au tukio lilikotokea au asili ya tukio na mazingira aliyopo katika muda huu. Katika hili pia hili la kuteuliwa Dr. Mpango, niseme kwamba nadhani Mama Samia yuko vizuri sana katika kuhifadhi siri, kwa sababu jina la Dr. Mpango, japo mimi nilikuwa nalisikia hapa na pale, kitu pekee nilichokuwa nafahamu mpaka kufikia jana ni kwamba leo huyu makamu wa rais angetangazwa. Jina nilikuwa nalisikia, lakini kulikuwa hakuna uhakika wa 100%. Kwa hiyo kuna udhibiti mkubwa wa usiri, ambayo ni pengine ni kitu kizuri, kwa sababu as long as udhibiti wa siri wa taarifa unafanyika kwa malengo ya taifa, kwa maslahi ya taifa, basi siku zote ni kitu kizuri. Kwa hiyo tuende moja kwa moja katika huu uchambuzi wa kiintelijensia kuhusiana na Waziri Mpango ambaye sasa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pengine kabla ya kuingia tena nigusie kitu kimoja. Moja ya majina ambayo yalikuwa akitajwa sana kuhusiana na nafasi ya waziri mkuu ya makamu wa rais ni mtu anaitwa Emmanuel Nchimbi ambaye ni balozi wa Tanzania huko Brazil. Na kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba kulikuwa na kundi kubwa tu ndani ya CCM ambalo lilikuwa linataka balozi Nchimbi ashike nafasi hiyo, lakini jaribio hilo limeshindikana. Na hii kidogo inaleta picha fulani ambayo ni vigumu kidogo kuelewa huko mbele kutakuwa namna gani, kwa sababu miongoni mwa watu waliokuwa wakipigia debe balozi Nchimbi ashike nafasi hiyo ni pamoja na Kikwete JK. Na JK anatarajiwa, kama nilivyokuwa naeleza katika makala zangu huko nyuma, kuwa ndo mtu ambaye anatarajiwa kumsaidia Mama Samia katika uongozi wake, katika huu urais wake. Labda hiyo ni ishara ya kwanza ya mfarakano ambao mimi binafsi nadhani ni mzuri, kwa sababu ili Mama Samia aweze kufanya kazi inabidi asimame yeye mwenyewe. JK alishawahi kuwa rais huko nyuma, tunajua urais wake ulikuwaje. Kwa hiyo kuwa na influence ya mtangulizi wako, kuwa na mtu kama mentor sio tatizo. Mentor ni mtu ambaye anakupa ushauri, anakuelekeza pale unapokosea, lakini sio mtu ambaye anakuongoza kwamba unakuwa kama unaendeshwa na remote control. Kwa hiyo pengine hicho ni kitu kizuri. Kwa hiyo hiyo ni kwa mujibu wa taarifa nilizokuwa nazo kwamba chaguo la JK katika nafasi hiyo ilikuwa ni hiyo ya Dr. Nchimbi, lakini Mama Samia inaonekana timu yake imefanya kazi vizuri na hatimaye kufanikiwa kumpata huyo Dr. Mpango. Kulikuwa na mpambano mkali huko kwenye vikao vya CCM kwa sababu Chato Gang, ile kundi la Wasukuma, nalo lilikuwa linataka watu wao waingizwe. Sasa kuhusu Dr. Mpango tutaangalia katika uchambuzi huu anasimamia wapi na whether atakuwa anagusa maslahi ya aliye Chato, hiyo genge la Chato, genge la ambalo la watu wa karibu na Magufuli, au atasimama peke yake. Hayo tutaelewa katika uchambuzi huu. Kumwangalia Dr. Mpango kwa alikotoka, wasifu wake ni mzuri kitaaluma na kitaalamu. Kitaaluma maana yake kielimu, kitaalamu maana yake katika upande wa kazi. Kitaaluma ni msomi, mwenye shahada ya uzamifu na alikuwa mhadhiri katika nyakati tofauti, lakini kiutaalamu ni mtu ambaye amefanya kazi katika taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa. Alishawahi kufanya kazi Benki ya Dunia, kufanya kazi Benki ya Maendeleo ya Afrika, Benki ya Maendeleo ya Afrika Mashariki. Ni mtu mwenye exposure kubwa kitaifa na kimataifa, na hili linaweza kuwa la msaada kwa Mama Samia, kwa sababu unapokuwa na makamu ambaye ana exposure, makamu ambaye anafahamu, kwa mfano kama Rais Obama katika utawala wake, huyu Joe Biden alikuwa makamu wa rais wake, alikuwa na msaada mkubwa kwa sababu Joe Biden ni mmoja wa wanasiasa wa Marekani mahiri sana kwenye siasa za kimataifa. Kwa hiyo Dr. Mpango ni mahiri katika eneo la uchumi. Sasa whether ni mahiri kwa mazuri au kwa mabaya, hili tutaliongea wakati mwingine. Lakini huo umahiri unaweza kuwa na msaada, hasa kutokana na ukweli kwamba Tanzania ina changamoto kubwa ya kiuchumi kutokana na janga la corona. Msimamo wa Magufuli umeathiri sana sera za kiuchumi wa Tanzania, hasa kutokana na swala la corona, kwa sababu kulikuwa na misaada ilikuwa inatolewa kwa nchi kukabiliana na janga la corona, lakini Tanzania kwa sababu ilikuwa imeamua kuhifadhi taarifa za corona inakuwa sio mnufaika wa misaada. Kwa hiyo kuwepo kwa Dr. Mpango na hii experience yake huko nyuma inaweza kuwa na msaada, lakini muhimu kukumbuka kwamba kwa Tanzania yetu elimu haimaanishi uongozi bora, kwa sababu hata hiyo serikali ya Rais Magufuli ilikuwa imesheheni maprofesa na madokta. Lakini wengi tunafahamu licha ya tabia ya Magufuli kutaka kufanya vitu vyote peke yake, ukweli ni kwamba baadhi ya watendaji wake walikuwa ni wabovu na walishindwa kutekeleza kazi kwa ufanisi. Kuna maprofesa ambao mwanzoni tu mwa utawala wa Rais Magufuli walishindwa kumudu kazi na ikabidi watoke madarakani kutokana na kushindwa kutafsiri elimu kuzaa matunda bora. Na hili linaweza kuwa nachangiwa na ukweli kwamba wengi wa hawa wasomi hawakuandaliwa kwa ajili ya uongozi, na japo hakuna kozi ya uongozi such, hasa uongozi wa kisiasa, lakini mtu ambaye pengine alikuwa ni daktari wa hospitali au mtu alikuwa engineer au alikuwa mhadhiri, japo anaweza kuwa kiongozi mzuri, lakini hasa alikuwa ameundwa kwa ajili ya kutoa huduma katika hizo sehemu zilizo. Kwa hiyo pengine hili pia linachangia katika hawa wasomi kushindwa kuna. Lakini kubwa zaidi ambalo linakuwa ni kikwazo kwa wasomi ni uzalendo. Taifa letu linakabiliwa na changamoto kubwa sana ya kupungua kwa uzalendo, na hili nimekuwa nikiliongelea huko mtandaoni hasa Twitter, kwamba moja ya changamoto kwa Mama Samia ilikuwa kupata katika kuna kitu wanasema pool of talent, yani sehemu ambayo unaweza kwenda kuchukua vipaji, sababu bwawa la vipaji tuseme. Sasa hilo linakuwa ni tatizo kwa sababu wengi wa viongozi wetu tunajua jinsi walivyo na mazingira kama hayo, lakini hilo sio la muhimu kwa wakati huu. Kwa hiyo kwamba atakuwa na msaada kwa makamu wa rais kama makamu wa rais itategemea zaidi Mama Samia mwenyewe atamtumia kwa namna gani. Sasa tuangalie pia kabla, yani huko nyuma alikotoka Dr. Mpango, hasa katika nafasi yake kama waziri wa fedha katika serikali ya Rais Magufuli. Huyu bwana kwa mujibu wa taarifa nilizonazo ni kwamba anatajwa kuwa kama waziri pekee ambaye alikuwa na ujasiri wa kutaka maoni yake yasikike kwa Magufuli. Na Magufuli alikuwa anamwamini sana huyu bwana Dr. Mpango. Na pengine kipimo cha uimara wake katika wizara hiyo au kuaminika kwake kwa Magufuli ni ukweli kwamba kuna mtu mmoja anaitwa Dr. James yuko pale Wizara ya Fedha, ndio katibu mkuu wa Wizara ya Fedha. Yule ni mpwa wa Magufuli, mtoto dadake Magufuli. Yule bwana ni very powerful, ni mtu mwenye nguvu sana, na pengine alikuwa na nguvu zaidi ya Dr. Mpango. Ni mtu mwenye nguvu kuliko gavana, ni mtu mwenye nguvu kuliko watendaji wengi serikalini, pengine kuliko waziri mkuu. Kwamba aliweza Dr. Mpango kusurvive kwa miaka 5 na baadaye akateuliwa tena kwa hii awamu ya pili ya utawala wa Magufuli, inaeleza kwamba alikuwa imara katika kusimama katika mazingira hayo. Lakini kama taarifa zinavyoeleza kwamba ni mmoja pengine waziri pekee alikuwa na ujasiri wa kuweza kufanya mawazo yake yasikike mbele ya Magufuli. Magufuli hakuwa msikilizaji mzuri, lakini alikuwa anamsikiliza huyu bwana, lakini sio tu kumsikiliza, lakini pia alikuwa na ujasiri wa kuweza kufanya maoni yake yasikike. Sasa hili linaweza kuwa zuri kwa sababu pale pengine rais anakwenda kushoto, ina maana yeye anaweza kumueleza Mama Samia akienda kushoto, huyu kama makamu anaweza kumshawishi kwamba hapa tufanye hiki, hapa tufanye kile. Lakini itategemea ushauri huo ni kwa maslahi ya taifa Au kwa maslahi yake binafsi. Kwa hiyo haya pengine ni mapema mno mambo haya ni mapema mno kuyabashiri kwa wakati huu, inabidi tusubiri kwanza tuangalie mwelekeo ukoje huko mbele ya safari. Kingine ambacho tunakikumbuka kuhusu Waziri Mpango ni jinsi alivyoweza kupambana na mwanasiasa ambaye katika utawala wa Magufuli huko nyuma alikuwa ni mtu mwenye nguvu sana, huyu Bashite. Nakumbuka kuhusu lile sakata la makontena. Waziri Mpango alisimamia kwamba lazima yale makontena yalipiwe kodi. Bashite akaendelea kuongea maneno yake ya kashfa mtaani, lakini katika kuonyesha kwamba Waziri Mpango alikuwa na nguvu, hata huyu Magufuli katika hotuba fulani alisikika akimuunga mkono Mpango na kumweka kando huyu mwanae Bashite. Waziri Mpango alishinda katika swala hilo. Pengine haya sio muhimu sana, lakini inaashiria uimara katika huko alikotoka. Sasa kama uimara huo utakuwa na umuhimu katika utumishi wake, hilo ni swala ambalo pengine litahitaji muda zaidi kulifahamu. Kingine ni kwamba alikuwa na ujasiri wa kuongelea kuhusu corona. Ni nadhani ni waziri pekee katika serikali ya Magufuli ambaye katika hili wimbi la pili la corona alijitokeza hadharani na kuongea kuhusu swala la corona. Aliwahi kutoa tahadhari kwa watumishi wa Wizara ya Fedha kuhusu kwamba wajikinge na janga la corona. Na japo habari hiyo haikupewa kipaumbele sana kwa sababu unajua media zilikuwa zinajitahidi kutokuongelea masuala ya corona, lakini ukizingatia kwamba Magufuli alikuwa akipita kwa mtaani akiongelea kwamba corona hakuna na hiki na kile, na waziri wake kuwa na ujasiri wa kuongea haya, kwa kweli nadhani ilikuwa inaashiria kwamba ni mtu imara mwenye msimamo na anayeweza kusimamia kile anachokifanya. So again, hii inaweza kuwa asset kwa Mama Samia endapo Waziri Mpango atasimamia vitu ambavyo ni kwa maslahi ya taifa, lakini inaweza kuwa tatizo endapo atakuwa anasimamia maslahi yake binafsi. Na pia pengine ni wakati muwafaka kutanabaisha kama kwamba kuhusu usafi wake, uadilifu, kwa sababu kama nilivyosema kwamba Tanzania inakabiliwa na uhaba mkubwa wa watu waadilifu. Watu wanaweza kuwa na elimu lakini sio waadilifu, na uadilifu ni chanzo kikubwa cha kukosekana kwa uzalendo, kwa sababu kama sio mwadilifu katika maisha yako binafsi, huwezi kuwa na mapenzi ya dhati kwa nchi yako. Kile ambacho kinatakiwa kipatikane kwa ajili ya maendeleo ya nchi unataka kufanya kwa maendeleo yako binafsi. Kwa hiyo sina taarifa zinazoonyesha waziwazi kuhusu usafi au uchafu wa Dr. Mpango, lakini nazifanyia kazi. Na nisingependa kumhukumu kwa kitu ambacho sikielewi. Kwa hiyo ni vema nikatanabaisha kwamba sina hakika au sina taarifa zinazoashiria kuwa ni mtu mchafu, kwamba alikuwa ni fisadi. Lakini kutokuwa na taarifa hakumaanishi kuwa ni msafi. Kwa hiyo sitaki kusema lolote kuhusu usafi wake au uchafu wake, na ningependa zaidi nimhukumu katika kipindi hiki ambacho ameingia kazini kama katika nafasi mpya hii anayoishika sasa hivi, na ndio uweze kusema kwamba anafanya vizuri au anakosea. Kwa hiyo na hili swala la corona, nimegusia kuhusu swala la corona, kwamba aliweza kusimama na kuwahamasisha watumishi wa Wizara ya Fedha wachukue tahadhari, huku Magufuli akiwa anapita mtaani kusema kwamba corona haipo. Hili lina umuhimu mkubwa kwa sababu kama ninavyosema kwamba kuna changamoto moja kwa utawala wa Mama Samia ni kuhusu janga la corona. Sio tu linagharimu maisha ya watu, lakini pia linaathiri uchumi, na uchumi wa dunia kwa ujumla umeathiriwa na corona. Kwa hiyo kwa kuchanganya uzoefu wake katika masuala ya uchumi kimataifa, na ukweli kwamba yeye ameugua corona na kupona, linaweza pengine kumfanya akawa na mtizamo tofauti katika kulishughulikia swala la corona. Na pamoja na mengine yote, ni muhimu kusisitiza uvaaji wa barakoa, kwa sababu taarifa zinazopatikana ni kwamba corona bado ipo na inagharimu maisha ya watu. Wiki hizi mbili tatu tumekuwa akili yetu imeelekezwa kwenye swala la afya ya Magufuli na kifo chake. Kwa hiyo hatujui nini ambacho kinatokea. Well, sio hatujui, hakisikiki. Vifo vinavyotokea havisikiki. Corona ipo na watu wanakufa. Kwa hiyo ni muhimu kwa serikali, kama ambavyo nimeongea katika makala zilizopita, muhimu kwa serikali chini ya Mama Samia ikaamka na kuwaeleza Watanzania kuhusu swala hili, ikaanza kutoa taarifa kuhusu visa vya corona, idadi ya vifo, idadi ya waliopona na pia maelekezo kuhusu swala la chanjo. Sasa pengine kwa vile Dr. Mpango aliugua janga hili, huenda akawa katika nafasi nzuri ya kulishughulikia swala hili au kumshauri Mama Samia kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo hilo pengine linaweza kuwa jambo zuri. Pia katika hilo swala la corona kumekuwa na jana nilikuwa naangalia huko mtandaoni, kuna watu walikuwa wanamlaumu, wanamcheka kwa sababu alikurupushwa kutoka wodini na kwenda kuongea kwamba yeye yuko vizuri, amepona katika masuala ya corona. Mimi binafsi, japo pia nami nilifuata mkumbo wa kucheka, lakini ukweli tunaelewa kwamba alikuwa anafanya vile kwa maagizo ya rais. Kwa hiyo mtu wa kulaumiwa alikuwa ni Magufuli, sio yeye. Kama unamkurupusha mgonjwa aende kuongea, wewe unamkurupusha mgonjwa umekosa huruma, umekosa utu. Na yeye alitekeleza maagizo aliyopewa na bosi wake. Kama wewe bosi wako anakupigia simu hospitali kusema ufanye kitu cha namna fulani, na usipofanya pengine utafukuzwa kazi, si inabidi ufanye kibinadamu. Kwa hiyo japo anaweza kulaumiwa, lakini angefanya nini? Asingeweza kumgomea rais wake. Kwa hiyo hilo pengine sio kubwa kama hivyo linavyojaribu kukuzwa. Pia ni muhimu kutambua kwamba Dr. Mpango, dini yake kidini, huyu bwana alikuwa katika elimu, alisoma seminari, na seminari ni shule za kuandaa mapadri. Kwa hiyo pengine hii inaweza kuwa ni kitu muhimu kwa sababu seminari huandaa watu katika mafunzo ya kiroho. Kwa hiyo huenda inaweza kuwa msingi ule wa kidini ukamsaidia katika uongozi wa kiuadilifu, lakini hata Magufuli pia alisoma seminari lakini akawa dikteta. Kwa hiyo ni matarajio tu katika kuangalia vitu ambavyo pengine vinaweza kuwa ni asset kwake. Kingine ni kuhusu hili pengine ndio zito zaidi kwamba yeye si mtu wa Chato, yeye hatoki Chato, hatoki kanda ya Ziwa, yeye ni mtu wa kutoka Kigoma. Sasa hili linaweza kuangaliwa katika pande tofauti. Japo hatoki Chato, lakini alikuwa ni mtu wa karibu wa Magufuli, na katika utendaji wake ni wazi kwamba alikuwa karibu na hawa Chato Gang. Kama kwa mfano pale Hazina alikuwa karibu na huyo Doto James. Kwa hiyo hili litategemea, kwa sababu mtu anaweza kuwa karibu na watu fulani kwa sababu tu ya utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hiyo itatarajia sana endapo ataweza kujitenga na hawa watu ambao walikuwa nao karibu kwa sababu ya kazi, kwa sababu unaweza kuwa karibu na watu kwa sababu ya kazi, lakini huwafiki katika mitizamo yao. Na ikumbuke kwamba mitizamo ya hawa watu ilichangiwa zaidi na ukabila, na kwa kuwa yeye si mtu wa kabila lile, nadhani kwake haitakuwa ngumu kujiweka pembeni na kutumikia taifa na kufanya kazi vizuri na Mama Samia. Na vile vile kama nilivyosema mwanzoni kwamba huyu alikuwa ni katika hizo jitihada za kupata makamu wa rais kulikuwa na jina moja linatajwa la huyo Nchimbi ambaye ni balozi wa Tanzania huko Brazil, na huyu ilikuwa ni chaguo la JK, lakini chaguo hilo limeshindikana na matokeo yake yamechaguliwa Dr. Mpango ambaye ni chaguo la Mama Samia. Na hii pengine itakuja kueleza huko mbele kuhusu uhusiano kati ya Kikwete na Mama Samia na pengine utendaji kazi wa Dr. Mpango. Haya ni mambo ambayo mimi nitaelezea katika uchambuzi ujao, ambao sasa baada ya kupatikana makamu wa rais nitawaletea uchambuzi kuhusu utawala wa Mama Samia huko mbele kutakuwaje, kama ubashiri vile mambo yatakuwa na namna gani, kwa sababu sasa serikali yake ni kama imekamilika, japo tunasubiri pia kuhusu teuzi mbalimbali zinazotarajiwa kufanywa, lakini angalau sasa hivi tunaweza kufanya huo uchambuzi wa awali kuhusu mwelekeo wa serikali ya Mama Samia. Hilo nitalifanya siku mbili chache zijazo na kuwafahamisha. Kwa hiyo nielekee tu kwenye kuhitimisha kwa kutanabaisha kwamba kwa kiasi kikubwa jinsi gani Dr. Mpango atakuwa na ufanisi na atakuwa asset kwa maana mtu wa manufaa au liability kwa maana mtu asiye na manufaa, kwa kiasi kikubwa itategemea Mama Samia anasimamia wapi. Hilo ndio la muhimu zaidi, kwa sababu mpaka sasa hivi kuna kama kusuasua kwa namna fulani kuhusu kubadili mwelekeo. Ukisikiliza hotuba za Mama Samia na hata hotuba ya Dr. Mpango leo, kwa kiasi fulani unataka kuendeleza legacy ya Magufuli. Hakuna tatizo katika kuendeleza legacy ya Magufuli, lakini legacy hiyo inatakiwa iwe nzuri. Tunafahamu moja legacy ya Magufuli ni kununua mandege, lakini tunafahamu pia kwa hiyo mandege ambayo tulikuwa tunaaminishwa kuwa inaingiza faida, in fact ilikuwa inaingiza hasara. Kwa hiyo hiyo sio legacy nzuri. Legacy nyingine ya Magufuli ilikuwa ni siasa za chuki, siasa za mfarakano na udikteta na vitu hizo sio legacy nzuri. Kwa hiyo katika kuendeleza huko, ni matumaini yangu kwamba busara zitatumika kuangalia vitu ambavyo kulileta taifa kuwa pamoja, kuponyesha majeraha yaliyotokea huko nyuma na kuwafanya Watanzania kuwa kitu kimoja. Naamini kwa kumtizamo wa Mama Samia si mtu sana kuendekeza siasa kama ilivyokuwa Dr. Mpango katika hotuba yake jana, imeonekana sio mtu wa kuongelea sana masuala ya siasa, basi huenda timu hii ikaipeleka Tanzania huko kunakostahili. Huu ni uchambuzi wa awali Natarajia kufanya uchambuzi mwingine kadri siku zinavyokwenda. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza na ninawatakia siku njema. Asanteni na kwa.